Upande wa mkono wake wa kuume
Unaona, upande wake wa mkono wa kuume
palikuwa na sheria ya moto moto kwao.
alipewa sheria motomoto kwao, maanake katika kilima cha Sinai. Sinai ndiyo amepewa Nabii Musa kitabu cha Taurati, maanake sheria, na hapo ni Uarabuni. Uarabuni hapo ndipo amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kitabu chenye sheria na hukumu. Maliza andiko.
Endelea mwalimu kusema palikuwa na sheria ya moto moto kwao.
Ndiyo, kulikuwa na sheria moto moto kwao, ndiyo.
Hakika hawakupenda haya makabila ya watu.
Unaona, hakika akapenda katika makabila ya watu. Hapa katika mlima Sinai kumetaja vilima vitatu. Kwanza kulikuwa na Sairi, kulikuwa na Parani, kisha kulikuwa na Sinai. Sinai hapa ndio tunaangalia ni mali alipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu cha sheria na hukumu, na Qur'ani ni kitabu cha sheria na hukumu, na Taurati ni kitabu chenye sheria. Qur'ani sura 95 aya ya kwanza, watini wa zaituni waturi sinini. Mwalimu changamka. Wao ukikuja kupachika ukasema ni Yesu na kungoja.
Watini wa Tur.
Soma mwalimu.
Inasema mwalimu, na hapa kwa tini na zaituni,
Ndio. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema anaapa kwa tini na zaituni,
chini ya mti hii
katika chini ya mti hii.
amepata utume Nabii Ibrahim
Hapo ndipo alipopata utume Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na kisha Nabii Nuhu amepata hapo utume.
na Nabii Nuhu,
Ndio.
na kwa mlima Sinai, na kwa mlima Sinai, na kwa mlima Sinai.
Ati nini? Rudia tena mwalimu, rudia mara ya mwisho.
Inasema mwalimu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa,
Kuna nini hapo katika mlima wa Sinai? Hapo ndiye amepewa Nabii Musa kitabu chenye sheria na hukumu. Haya, kama ni Yesu, wapi amepewa kitabu cha sheria na hukumu? Katika mlima wa Sinai, na Sinai ndiyo Warabuni. Maliza.
na kwa mji huu, na kwa mji huu wenye amani, na kwa mji huu wenye amani Makka alipopeleka utume Nabii Muhammad.
Ati nini? Ati nini mwalimu? Ndiyo. Wapi? Nani? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa mali alipopewa Nabii Musa kitabu, ndiyo mali amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Anasema hivi kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wajeuri. Mungu akahamisha ufalme kutoka kwao akapewa taifa lingine, na hapo nitakuja kukimbia. Mwalimu, nifungulie Isaya 21:13. Isaya 21:13.
Na inasema mwalimu, ufunuo juu ya Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni,
Ndiyo. Ati nini? Mungu anasema ufunuo. Wamefunua wapi?
Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni
Uarabuni. Naam. Ndani ya huu mwitu Arabuni, huo ndani ya mwitu Arabuni mtalala.
mtalala, enyi misafara ya Wadadani.
Enyi wa safari ya Dedani, leo unapata watu wanafunga safari, wanaenda Maka kuhiji, wengine wanaenda Umra. Sasa wanapofika huko, Mungu anawaambiaje? Maliza andiko.
Inasema mwalimu, waleteni wenye kitu maji, kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Ndiyo. Waleteni wenye kiu maji. Ndiyo. Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, hawa wenye nchi ya Tema ndio tunataka tuwapate.
Nenye.
Hii nchi ya Tema ni watu gani? Ni mjukuu wa Nabii Ismaili alayhi salatu wassalam. Mwanzo 25:12. Na huku kwa injili ya Yesu kwanza sijaguza, na ngoje yule atakuja kusema kwamba nina Bwana Yesu, na mngoja ni mrambe. Ukisema tu kwa Yesu huku kwenye injili yake na kungoja huko, na nikwambie kwa nini ufalme ulihamishwa huko.
Inasema mwalimu, hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli
Ndio. Unaona, hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ambaye Hajiri.
mwana wa Ibrahimu, ambaye Hajiri
Ndio.
Misri mchakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu.
Naam. Ndio. Ndio.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli
Hawa ndio majina ya wana wa Ismaili ambaye ni wajukuu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Endelea.
kwa majina yao
Kwa majina yao.
na kwa vizazi vyao.
Waislamu, tupatie mchungaji kiti, ameshafika. Peanani pale viti. Naona leo amekuja mapema. Leo wapatieni viti kabisa. Wapatieni viti wachungaji.
Leo wamesikia Yesu si aliyezungumzia, alifananishwa na Musa. Wamewahi mapema, wanasema hapana, Waislamu nyinyi Biblia mnaisoma vice versa. Na sasa ni kama Yesu anayezungumziwa ndio huyu hapa nimekuja naye. Baadaye atakuja kuwaeleza kama yeye ndiye alikuwa anaongelea ama ni mwingine. Mwalimu Safiri,
Haya, wapi mwalimu?
yeye walikuwa wamefika 12 ngapi?
12, 13, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
Ehe. Ndio.
Inasema mwalimu, na haya ndiyo majina wa wana wa Ishmaeli
Naam. Haya ndiyo majina ya wana wa Ismaili kwa majina yao.
kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Maliza.
Mzaliwa wa kwanza Ishmaeli
Huyu mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa Ismaili nani?
ni Nebayothi na Kedari na Abdeli na Mibsamu na Mishma na Duma
Nebayothi na Kedari na Abdeli na Mibsamu na Mishma na Duma. Yawe sio Musa Duma mwenye anakuanga hapa, sio yeye pale. Si Musa Duma hapa. Endelea.
na Masa na Masa na Hadadi na Tema na Tema.
Na nani? Maliza. Na Akadi na nani? Na kwenye Isaya wamesema nani? Na Tema. Hii ndivyo utabiri ulikuwa unaenda. Anayekataa kwamba si Nabii Muhammad alikuwa anatabiriwa. Haya, mimi namtaka kwenye meza. Mpe first come, tuanze na yeye.
Na
Brother, habari yako? Unaendeleaje?
Endelea salama.
Hebu nikumbushe jina lako. Nikumbushe jina.
David Ochieng.
Nani?
David Ochieng.
David Ochieng. Karibu kwenye mkutano wa Uislamu. Karibu kwenye mkutano wa Uislamu.
Sawa, nimeshukuru.
Karibu kwenye Uislamu.
Sasa tuseme Noa alikuwa Muislamu.
Noa alikuwa Muislamu. Wewe unasema alikuwa dini gani? Wewe kwa sababu umeniuliza Noa alikuwa Muislamu, si ndio?
Alikuwa anafuata
Na mimi sasa nataka kuanza kwa ufahamu wako wewe. Unatuambia Noa alikuwa dini gani?
kwa sababu hata kanisa ya Mungu ilikuwa ya Sabato.
Kanisa la Mungu ilikuwa Sabato.
Kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, kwa siku saba, siku sita, siku ya saba akapumzika.
Ndio. Sasa Mungu alipumzika siku ya saba, akaacha kufanya kazi.
Akawacha kufanya kazi, aliumba kila kitu.
Mpe huyo. Mpe Mungu apumziki 15:3 Yohana. Yohana 15:3.
5:3 mwalimu nasema nyinyi mmekwisha kuwa safi.
Ndio.
Mwalimu.
Mwalimu, hata sasa Mungu anafanya kazi siku zote. 17:5 anzia Yohana.
Nasema 16:5.
Ehe.
Lakini sasa haya tangu mwanzo.
Mwalimu, hebu nitumie 17 17:5.
17:5. 17:5 inasema mwalimu.
Ndio.
17:5. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Ehe. Mwalimu, 7:15. Sasa unajua Muhammad kidogo
Hiyo saa iko sawa, 15:7, 15:5.
17:15. Hebu soma Yohana.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepata aje huyu kujua elimu? Sio mwalimu, ni hiyo ingine ilikuwa sawa.
Asoma
17 7 7 15. Soma maliza hiyo.
7:15 mwalimu. Mimi kidogo mbona hivi mmekula pilau mingi au vipi nyinyi?
Mwalimu elewa.
Ehe.
7:15. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndio.
Basi Yesu akawajibu akisema, mafunzo yangu sio yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu, au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye anenaye kwa nafsi yake tu utafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyu ndio kweli, wala ndani yake hamna udhalimu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Aendelea kusema mwalimu.
Ehe.
Je, Musa
Mwalimu mpe kwanza. Brother. Brother.
Yes.
Hili neno la kutuambia kwamba Mungu alipumzika siku ya saba ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Kwa sababu Mungu akipumzika, sisi wanadamu tuko na madhaifu mengi sana. Na huwa tunamkosea sana Mungu. Na
Hiyo siku Mungu akastarehe kama siku ya, unajua kama leo ni siku ya Ramadhani kufungua, sasa mtu anastarehe kwa sababu vile ulikuwa na funga, sasa umemaliza Ramadhani mnastarehe. Sasa hata Mungu alistarehe siku hiyo. Siku alimaliza kuumba kila kitu, alistarehe siku ya Sabato.
Mungu alistarehe siku ya Sabato.
Siku ya saba alifanya kazi yake siku sita
Ehe.
na siku ya saba akapumzika.
So Mungu alipumzika siku gani?
Siku ya saba.
Siku ya saba. Hiyo siku ya saba ni ipi?
Siku ya saba ni siku ya Sabato, kama watu wa Sabato wanatunza Sabato.
Hiyo siku ya Sabato ni lini?
Siku ya saba Mungu alipumzika.
Ndio gani hiyo sasa?
Ni kama siku ya kwanza ya wiki.
Siku ya kwanza wiki ndio siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Nini maana ya Sabato?
Sabato.
Sabato.
Sabbath day.
Nini maana yake?
Kupumzika.
Ngoja. Kuna kitu kinaitwa mosi. Sawa? Kuna pili. Kuna tatu. Kuna nne. Kuna tano. Sawa? Kuna sita. Kuna Sabat. Nini maana Sabat? Ni siku ngapi?
Siku matakatifu, siku holy.
Nini maana Sabat? Ni siku ya ngapi kwa Kiswahili?
Sabat ni siku ya starehe.
Nini maana kwa Kiswahili? Nikisema 8 kwa Kiswahili nini?
8.
Kwa Kiswahili
8 ni 8.
Ni 8. Sabat
Siku ya saba.
Ni siku ya saba. Aha. So siku ya saba kwa wiki tukianza kuhesabu itakuwa ni siku gani?
Ukianza kuhesabu kama siku ya kwanza inakuanga Jumapili.
Siku ya kwanza inakuwa Jumapili. Sasa hebu sawa, uko sawa kabisa, wala hata walimu sipate shida na huyu jamani, mzuri tu. Tatizo ni kosa tu kuelewa. Umesema siku ya kwanza kwa wiki inaitwaje?
Monday. Siku ya kwanza ni Jumapili.
Jumapili. Nini maana ya pili?
Jumapili.
Pili inakuwa ni ngapi? Pili inakuwa ni ngapi?
Mbili ama pili?
Mbili.
Mbili ni tu.
Ni tu. Sasa kama Jumapili ni siku ya ngapi?
Jumapili ndio siku ya kwanza.
Ndio siku ya kwanza, na siku inafuata?
Siku ya inafuata ni Monday.
Ambayo kwa Kiswahili
siku ya pili.
Leo ni siku gani?
Leo. Leo ni Jumapili.
Leo ni Jumapili.
Leo ni Monday.
Hebu mpatie jirani yako maiki. Huyu kwanza mpatieni maji ya kunywa kidogo. Mpe jirani yako. Brother, habari yako?
Nzuri.
Hebu nikumbushe jina.
Mimi ni Frederick.
Unaitwa Frederick. Karibu kwenye mkutano wa Uislamu.
Asante.
Aha. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Peaneni kiti moja nimalize biashara nishuke mimi.
Madam, habari yako? Tumia maiki vizuri. Habari yako? Usiogope. Usiogope. Jinsi uko free. Aha, hebu nikumbushe jina lako, ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth, lakini la Kiislamu nilitaka kuitwa Zaida.
Saida. Oh, lakini kwa saa hii ulikuwa kitambo ulikuwa unaitwa Elizabeth.
Eh,
Ah, hapo umekujaje? Unataka kusilimu ama kuna unataka kutuuliza maswali?
sio maswali. Nimeamua kuwa Muislamu.
Umeamua kuwa Muislamu. Kwa nini unataka kusilimu?
Nimependezwa na mwenendo wenu.
Umependezwa tu na mienendo yetu.
Eh,
Okay. Labda kuna jamaa amekwambia bwana, mimi usiposilimu siwezi nikakuoa. Ukaona mienendo yake pia ni mizuri, ukaamua acha mimi nisilimu kwa sababu nataka nihifadhi nyumba yangu.
la hasha.
Bosi, labda bosi amekwambia usiposilimu hakuongezi mshahara.
La,
Kuna mtu amekwambia ukisilimu, usiposilimu hakuandiki kazi.
la,
Asante sana. Sasa dada, wewe mwenyewe umekubali kutoka ndani ya moyo wako bila kulazimishwa na mtu.
ya, hamna.
Aya, sasa shika maiki na mkono wa kushoto na uashirie na kidole kimoja, manake unamkataa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii miungu mitatu nakataa. Ashirie hivi na kidole moja. Haya maneno utarudia nyuma yangu, sawa? Utarudia haya maneno nyuma yangu.
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la an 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 la la ilaha illa Allah wa
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu anna an na la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Haya maneno utarudia kwa Kiswahili ujue ulikuwa unazungumza nini, sawa?
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi na kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mumoja, na nashuhudia kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Na nashuhudia kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu isipokuwa ni mtume wa Mungu kama mitume wengine.
isipokuwa ni mtume wa Mungu kama mitume wengine. Kwa hayo tu peke yake, dadangu, ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Huyu dada yetu mwenyewe amekubali kusilimu kwa hiari yake. Umesema ulikuwa umechagulia jina unaitwa nani?
Sorry?
Umechagua jina gani?
Said.
Saida. Saida. Oh, sawa. Sasa hiyo ndio jina lako. Na dada, ukiwa na shida, ukilemewa, kwa sababu watu wengi unaposilimu wanapitia changamoto mingi, lakini akikukosea Muislamu usitukane Uislamu. Sema huyu Muislamu ndiye aliyenikosea mimi, sio Uislamu umenikosea. Na katika Uislamu utapita changamoto mingi, shida zipo tu. Hata pia mimi na shida zangu za kwangu nyumbani. Kipata changamoto, kuwa karibu na mtu ambaye kwamba kidogo amenizidi elimu ama amekuzidi elimu, mkae mshauriane, msemezane tu peke yake dadangu, sawa? Haya, asante. Asante. Mwalimu, rudia mshika mic, rudisha kwa nyuma nichukue swali mpeane kwa mwalimu mwingine. Mpe huyu Jacob. Brother, hebu nikumbushe jina.
Mimi ni Frederick.
Wewe ni Frederick. Hapo pia umekuja kusilimu ama uko na swali?
Sibanduki kwa Yesu.
Utoki kwa Yesu.
Nataka tuongee, tujadiliane
Ndio.
ili ukweli tuujue.
Asa, swali lako?
Ninalo swali ambalo nikupe muda ujadili vizuri.
Uliza. Asante.
Nataka kukuuliza, na kwa mjibu wa huu umma, nataka kuuliza mtupatie sababu za tumtegemee ama tutegemee ukweli wa Muhammad.
Uliza. Ndio.
Sababu za tutegemee habari za Muhammad ama Mafundisho yote ambayo tuna ili mbona tutegemee ukweli anayofundisha kuwa ni kweli?
Ukweli Ukweli wa Muhammad ama habari za Muhammad?
Anayekuja miaka 600 baada ya Yesu anataka tusiwaamini Petro waliofanya kazi na Yesu, tusiwaamini ya Yohana, tusiamini Marko, tusiamini Mathayo.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ndio.
Jana aliyezungumza mbele yako jana akasema Biblia hata si ya Mungu.
Mm.
Hakutupa mstari wowote katika Kurani ambao inasema kuwa kwa Allah ama ngoja, I'm explaining myself out, I'm explaining myself out, Kuwa Allah ama Jibril alimwambia Muhammad kwa Biblia si ya Mungu.
Naomba swali. Ndio. Okay. Sawa. Mm. Mm.
Na hali mnaitumia Biblia mara nyingi kufanya Uislamu uwe rasmi.
Oh. Mm. Mm. Oh.
Jana aliyesilimishwa hapa akasomewa Isaya 60 something there.
Mm. Mhm.
Akasilimishwa kwa mnatumia Biblia wakati mnaihitaji.
Ilikuwa inasemaje?
Nyinyi ni wanafiki. Mnatumia Biblia kuhalalisha Uislamu, mnatumia Biblia kuichafua, mnatumia Biblia hivyo mmenifanya kuamini kuwa Yesu aliye katika hii Kurani siye huyu aliye katika Biblia.
Mhm. Mm. Oh.
Mkanifanya kuwa na hii dhana kuwa Torati iliyo katika Biblia sio Torati iliyo katika Kurani.
Safi kabisa. Mm. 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 Oh.
Mmenifanya kujua kuwa mumejitengenezea Musa wenu katika Kurani na kukawa na kunaye Musa wa Biblia.
Mm. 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 Mm.
Sasa nimetaka munipe sababu, nguzo zinazofanya tuamini mafundisho ya Muhammad.
Mm. Oh. Ndio swali lako.
Ndilo swali langu.
Aya. Nafikiri swali limeeleweka. Na mwenyekiti, iwapo utanipa ruhusa nitaendelea au nirudishe kwa kipaza sauti utupe mwelekeo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani nikupe ruhusa uendelee. Hiyo hata mvua ikianza kunyesha upati tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu mpe huyo kaka. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Yupi? Mimi ni wa Jehova.
Mpe huyo sasa.
Kama wewe ni wa Allah, amani ibaki kwako.
Haya, mpe. Mimi nitaenda ule mwendo, utaenda tu. Ukitaka heshima tutaenda heshima mwanzo mwisho. Ukitaka nikupigilie maandiko nitakupigilia mpaka unyanyuke hapo. Sasa mimi nakwenda vile utakavyokwenda. Anauliza nilivyomwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, akasema Mungu yupi? Sura 17:110, nianzie pale kisha nimtulize hiyo hasira yake, ndio tuweze kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aya.
Aha.
Anakuambia yeye ni wa Yehova. Nimesikia nadhani.
Sasa mimi ninamzungumzia ni huyu, twende 17:110. Ukinichelewesha mimi hapa utaniua sana.
Aya.
Inasemaje?
Suratul Isra sura 17 aya 111 nasema hivi: sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
110. Ehe. Sema. Ehe. Now. Maliza.
au muombeni kwa jina la Rahman, kwa jina lolote mnalomuita katika haya itafaa.
Ndio. Ehe. Naam. Mimi nimempa huyu kaka, mpe tena. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nitarudia pale pale nilivyokujibu. Mimi namuomba Jehova aliyeabudiwa na Musa, aliyemtuma Yesu.
Aha. Amani ya Jehova. Subiri sasa.
Sikiza, sikiza, jadili, rudi wewe, jadili mada yangu ambayo nilikupatia.
Amani ya hebu tuende vizuri. Narudi tena kwako. Amani ya Jehova iwe kwako.
Amen.
Umeridhika hiyo?
Sasa nitaridhika, ila turudi pale.
Asante sana. Tunarudi sasa, tushamaliza.
Jadili Muhammad, why we should believe what Muhammad taught and
Tushamaliza huko, tushamaliza. Salamu tushamaliza. Wewe umezungumza juu ya Muhammad. Mbona tumfuate Muhammad kwa mazuri gani? Swali lako zuri, lakini umelipandishia hasira.
Sina hasira.
Swali zuri, lakini ukapandisha hasira na chuki na kutamka maneno ya kusema nyinyi ni wanafiki. Mpe maiki. Subiri sasa.
Labda nilihema ikaonekana kama niko na hasira.
Subiri sasa.
Sina hasira kabisa.
Huna hasira, lakini ulitamka neno ukawaambia watu ni wanafiki, si ni kweli?
Nilitamka hivyo Maana hii Biblia hutukanwa, hukanyagiwa na inatumika wakati inawafaa.
Kabla utamke hayo maneno, twende vizuri. Ndio nasema hivi, kabla uyaseme hayo, kwanza ulisema na hasira.
Nimesema nilihema ikaonekana kama niko na hasira.
Kuhema maana yake nini?
I'm sorry please.
Asante. Hebu waombe Waislamu wote samahani hao, waambie Waislamu poleni.
Yes.
Kwanza mimi amenikosea.
Sawa, poleni.
Naomba uwaombe samahani.
Poleni, poleni kila mtu. Hadhara kila mtu nasema pole. Yes, haya.
Wanasema hawajasikia. Hebu kwa mara nyingine
Atoe amate.
waombe tena msamaha.
Waislamu wote kwa jina la Yesu nasema poleni.
Asante, si shida hiyo, sio shida. Bora ametuambia poleni. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kwanza yanapotoka katika vitabu, hata wewe usiniheshimu mimi na mimi nikose kukuheshimu wewe, lakini tuheshimu vitabu. Itakuwa makosa kama utasema neno ambalo utawakwaza watu kwa kuwasingizia jambo ambalo sio la kweli. Mimi nimekusamehe, mpe, nimekusamehe, na kwa niaba ya Waislamu pia nimeomba pia wakusamehe, na wamesema wamekusamehe.
Haya, nimeridhika. Haya.
Sasa yapi sisi tunayapata kwa Muhammadi? Hebu nipigie Qur'ani sura ya 3 aya 163 anzia pale. Sikiliza maneno sasa. Aha.
Sura 3 aya 160 ngapi?
63.
163. Anasema Allah aliyetukuka ndani ya Qur'ani.
Twende baba.
Anasema hivi, Suratul Imran sura ya 3.
Aha. Aya yake ya 163 anzia.
Hao viumbe wana vyeo mbalimbali.
Sura ya
3:163.
nenda 64.
Hakika Mwenyezi Mungu amefanya hisani kubwa Uislamu.
Na subiri sasa. Ameuliza ndugu yetu swali limeenda shule. Ndio kabla niingie katika swali, kwa utamu wa swali lake na maneno yake, nikamuomba kwanza apunguze hasira. Swali lake zuri, lakini kwa sababu alikuwa na hasira halikuweza kwenda vizuri. Lakini baada ya kukubaliana yeye na mimi kwamba tumesameheana, yale yaliyopita si nywele, sasa tunaganga mambo ambayo yako mbele yetu. Aya inasema Allah amewafanyia ihsani, tena ihsani kubwa. Nini amefanya ihsani Mwenyezi Mungu? Twende. Aha.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu amefanya hisani kubwa kwa Uislamu
Tena ihsani hii Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani Waislamu. Endelea.
alivyoletea mtume miongoni mwao
Alivyotuletea mtume miongoni mwetu sisi Waislamu,
anawasomea aya zake
tena mtume huyu anatusomea maneno ya Allah tabaraka wa taala. Endelea.
na anawatakasa na kufundisha kitabu
Tena mtume huyu anatutakasa kisha anatufundisha Qur'ani. Endelea.
na hekima.
Tena na hekima, ndio.
Na bila shaka kabla ya hapo
Na bila shaka kabla ya kuja mtume huyu
walikuwa katika upotofu dhahiri.
watu walikuwa katika upotofu dhahiri. Mpe maiki. Miongoni mwa mazuri ya Muhammad, miongoni mwa mazuri yake kwanza ni hayo. Umesikia?
Nimesikia.
Mungu amefanya hisani, sio
Kwa mujibu wa masomo yetu,
wa Qur'ani, hata kama huamini, lakini Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani. Hii hisani Mwenyezi Mungu alitufanyia watu gani?
nyinyi Waislamu
Waislamu. Mashallah. Baada ya kutufanyia hisani haikutosha, Mwenyezi Mungu akatuletea mtume, sio? Kwa mujibu wa Qur'ani, sawa eh? Kisha mtume huyo anatutakasa, kisha anatufundisha hekima.
tumeandika.
Kabla ya hapo hatukuwa tunayajua haya. Kwa hiyo miongoni mwa mazuri ya Muhammad, hilo la kwanza umelisikia.
Endelea, ni mada.
Mpe sasa, anasema niendelee. 5:15 Qur'ani, twende.
Anaelimika.
Tunaonyesha mazuri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 aya yake ya 5 kitabu kitukufu cha Qur'ani inasemaje?
5 aya 5 Suratul Maida.
Twende. Ehe,
Anasema Allah ndani ya Qur'ani sura ya 5 inaitwa sura ya 5
ndio aya yake ya 15, ndio.
aya 15, anasema Allah ndani ya Qur'ani,
Ehe, hapo ubadilishwe, hapo badilishwa tu.
enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu,
Ndio Mungu anasema anawaita watu, enyi watu wa kitabu,
amekwisha kufikieni mtume, amekwisha kufikieni mtume wetu
Amekwisha kufikieni mtume wetu. Hebu anza tena Sheikh Hassan, anza tena.
Anayekudhihirisheni mengi mliokuwa enyi watu wa kitabu, amekwisha kufikieni mtume wetu.
Asante. Mpe sasa kwanza. Hiyo si ni Qur'ani?
Credentials. I'm asking for the credentials of the prophet.
Mimi kizungu simo. Twende Kiswahili. Nasema hiyo si ni Qur'ani?
Tajriba za huyu mtume ili tumwamini. Credentials.
Haya, mpe sasa, endelee. Endelea.
Enyi watu wa kitabu, amekwisheni kufikieni mtume wetu anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu.
Ndio. Endelea. Huyu mtume anawaambia watu wa kitabu kuna mambo yalikuwa yanafichwa. Baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuwa yanafichwa katika vitabu alikuja Nabii Muhammad akayaweka wazi. Endelea.
Inasema hivi, bila
Unaniua. Bila shaka.
shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subiri sasa. Bila shaka nuru imekwisha kufikieni. Nuru ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekwisha kufikieni. Nuru hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea. Twende.
Inasema hivi, nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Asante sana.
Kwa kitabu hicho Mwenyezi Mungu humuongoza mwenye kufuata radhi yake katika njia salama.
Na we hiyo aya hujaisoma vizuri.
Anasemaje kwa kitabu?
We ianze kabisa hiyo aya, hujanipa raha mimi.
Enyi watu wa kitabu, amekwisheni kufikieni mtume wetu anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu, na usamehe mengi,
Twende. Twende. Subiri sasa, hapa uliruka. Yaani ulivyoruka hapo umenyong'onyesha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye husamehe mengi mengi, Nabii Muhammad anayasamehe. Kwa hiyo ukitaka kuyajua mazuri ya Muhammad, chukua hilo, nenda nalo. Muhammad anasamehe mambo mengi. Endelea.
usamehe mengi.
Ndio, bila shaka,
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu
bila shaka nuru imekufikieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Na asante. Subiri, mpe sasa maiki lingine hilo tuongeze.
Endelea. In short, I'm demanding for the CV of the prophet. Tajriba. Mbona tumwamini?
Mpe sasa.
You don't become a principal kabla hujakuwa senior teacher, kabla hujakuwa deputy. Mbona tumwamini?
Asante sana. Mbona tumuamini? Sura ya 13 baba, aya yake 43 Qur'ani. Mbona tumuamini Nabii Muhammad? Twende sasa, aya yake 43.
Na sura 13
Kisha nimkague huyo bwana nimuone ako katika mlengo gani. Twende.
inasema hivi, na wanasema wale waliokufuru, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Hebu mpe sasa. Upo.
Nipo hapa.
Kuna watu wanatamka kwa midomo yao, wanamwambia Muhammad yeye sio nani.
Kwamba yeye si mtume.
Wewe unasemaje?
Mimi bado hajanidhihirisha.
Waislamu takbir! Rudia aya sasa.
He has not convinced me.
Aya, rudia aya. Nilikuwa nakupima mimi. Twende.
Inasema na wale na wanasema wale waliokufuru, wewe si mtume.
Twende. Na mpe huyu kaka mwenye jaketi huyu pia. Kaka mwenye jaketi. Ewe mwenye jaketi jipya. Yaani wewe hangaika na maiki lakini ni wewe. Upo.
Iko.
Mbona hiyo maiki unapeana peana leo bila mpango mpango vipi? Na mimi nimekuambia wewe ndio upewe.
Mimi nilikuwa mtu ya kwanza, hata nitoe huyu mgeni.
Asante sana. Kuna watu wanatamka kwa midomo yao, wanasema Muhammad si mtume. Wewe unasemaje?
Muhammad ni mtume.
Waislamu takbir! Hata ilitakiwa utoke hapa uje katika viti maalum VIP. Hebu mpe kaka mwenye viatu vya dukani. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Amen, amen.
Unaitwa nani kaka?
Majina, mimi nimeokoka naenda mbinguni.
Unaenda mbinguni leo leo? Unaondoka leo ama kesho? Kaka, Kuna watu wanatamka wanasema Muhammad si mtume.
Naam.
Wewe unasemaje?
Unajua kitu kwanza, nataka tusikilizane vizuri.
Tutasikizana tu, lakini hebu jibu tu. Mfano, kuna watu wanadai kwamba Yesu si nabii. Mimi nakatana na wao. Yesu ni nabii, tena ni nabii wa Mungu. Na kuna wengine wanasema Muhammad si mtume.
Muhammad sio mtume wa Mungu.
Wewe unasemaje?
Mungu hakumtuma.
Hakumtuma.
Ni nabii wa Kiarabu.
Mpe sasa huyo asome aya ya Qur'an. Twende sasa tudhihirishe ukweli wa Qur'ani. Inasemaje?
13:43.
Anza sasa.
Na wanasema wale walokufuru.
Ehe, kuna maneno yanasemwa na makafiri. Ehe,
Na wanasema wale walokufuru, wewe si mtume.
ndio wanamwambia Muhammad, wewe si mtume. Endelea.
Sema
Sema wewe.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Ndio baina yangu na baina yenu,
ya kwa mimi ni mtume.
Endelea sasa,
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
twende. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, ndio,
na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi,
ameziona habari za Nabii Muhammad mo.
wapi? Humo. Mpe huyo kaka mwenye kushika kidevu. Upo?
Nipo.
Kuna watu wanasema kwamba Muhammad si nani?
Baadhi yao ni mimi hapa.
Ni wewe. Kumbe hao watu wako na jina lao zuri tu, wamejivisha wenyewe hao. Kwa mujibu wa Qur'ani, ukimuona mtu anasema Muhammad si mtume, kwa mujibu wa Qur'ani ako na sifa gani?
In short,
Hakuna in short.
Muhammad aje kuwatukana wapinzani, atushawishi kumwamini kwa ametumwa.
Haja kushawishi, haja kushawishi.
Nimeomba CV tu rahisi.
Yeye anasema kuna watu wamekufuru, hawajakufuru baada ya kutamka kwamba Muhammad si nani.
Mimi si baadhi ya wale watu ambao mkikosana kidogo amekutupia matusi. Mimi hunyamazia.
Mimi sikutupii masusi.
Hivi ndivyo Muhammad badala ya kuwashawishi wapinzani, washawishi kuwashawishi. Unasikia?
Hebu peana maiki na kumalizia sasa, peana maiki.
Hakuandaliwa vya kutosha, hakuandaliwa vya kutosha na mwenye kumtuma.
Kwa hiyo wewe humwamini Nabii Muhammad, mpe tena. Humwamini?
Nimeomba aniaminishe, nimeomba ushawishi.
Asante sana. Kilichobaki, haya, mpe tena huyo.
Credentials, credentials.
Aya.
Kilichobaki kwa ndugu yetu ni chuki ya Muhammad. Allah anasema wamekufuru wale wanaosema kwamba Muhammad si mtume, lakini pia kila mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Sasa huyu jamaa yetu Injili ameitoa wapi? Taurati ataitoa wapi ili azipate habari za Muhammad? Lakini kwake ni chuki tu ya Nabii Muhammad. Nakupa dozi ambayo hiyo utachukua utaondoka nayo.
Niko na ombi. Niko na ombi kidogo tu.
Hebu mpe tena huyo, ampe tu mara moja.
Naam.
Hebu sura 22 aya yake ya 15 tufukue sasa. Wewe hiyo napiga kabisa uwanjani hapa, kwa nini iache? Sura ya ngapi?
Sura 22 aya 15.
Aya yake ngapi? Twende hiyo aya. Aha.
Anadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume wake.
Naam, rudia tena.
Anadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume, yani Mtume Muhammad, katika dunia na akhera,
Ndio. Ehe, ndio. Sallallahu alaihi wasallam, katika ndani ya dunia yetu na kesho akhera.
basi na afunge kitanzi juu
Basi mtu huyo afunge kitanzi juu kisha ajinyonge.
kisha jinyonge.
Chukua hiyo. Kama una chuki na Nabii Muhammad, kila akitajwa unaumia, wewe tafuta kamba mahali iko, chukua kitanzi, nenda kajinyonge. Lakini Allah anamsifia Nabii Muhammad katika sura ya 33, nenda katika aya yake ya 56. Sikize Mwenyezi Mungu, wewe kaa na chuki tu juu ya Nabii Muhammad. Sura ya 33 aya yake ya 56 Qur'ani. Twende baba,
56.
twende wewe. Aha.
Hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehma mtume, Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume.
Ndio, rudia tena. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Subiri, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe anaziteremsha rehema zake kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unabana pua tu, si mtambui Muhammad, si muaminishi, nataka niaminishe. Bana pua, lakini rehema za Allah hazitoshuka kwako wewe, zitashuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea. Ehe, twende wewe, unaniua.
Aya, nasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume na malaika wake wanamwombea dua.
Twende na endelea. Subiri sasa, ikiwa malaika wa Allah tabaraka wa taala wanafanya dua wakimwombea dua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni nani leo bane pua juu ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni nani? Allah anamteremshia rehema, malaika wanamwombea dua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unataka akuaminishe, humtambui, hutaki kumsikia. Endelea. Ehe,
Mtambue.
twende.
Nasema hivi, wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Endelea. Ehe,
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii
enyi Waislamu mliopata neema ya kupatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ya kufundishwa haya na mtume, msalieni
nao tumtakie rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumwombee rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumwombee amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mtume, muombeeni rehma na muombeni amani.
Leo kwa chuki tu, mazuri gani kaleta Muhammad? Mengi kaleta Nabii Muhammad katika dunia hii. Yeye ndio nuru ya ulimwengu. Hata Yesu ana maneno anasema, wewe kitabu cha Mathayo 7:12 kama sikosei, Mathayo inasemaje?
Haya,
Yesu anamtambua Nabii Muhammad. Hebu soma ile andiko. Wewe mkatae Nabii Muhammad, sikiliza vitu hivyo.
nasema hivi, Yesu akajibu akasema, lakini kama mngalijua.
7:12. Aha. Ndio. Hebu mpe kwanza nionyeshe, yani aonyeshe dalili.
Ashapata, anaona hata mwenyewe, anasoma mwenyewe.
Soma sasa.
Hapana, 7:12 12:7
Inasemaje? Inasemaje?
12 verse 7. Inasema hivi 12:7, lakini kama mngalijua maana yake
Ndio. Twende baba. Kama mngelijua maana yake maneno haya.
maneno haya, mimi Yesu nataka rehema
Twende. Yesu anaitaka rehma, wala Yesu anaikataa sadaka.
wala sitaki sadaka.
Anachotaka Yesu ni rehma. Sura ya 7, sura 21, 107 Qur'ani. Wewe unanikausha mate. Twende haraka haraka.
Sura 21 17
Yesu anasema sitaki sadaka, ninachotaka mimi ni rahma. Nani rahma? Twende, twende.
inasema hivi, na hatukukutuma
Allah anasema na hatukukutuma, hatukukuleta katika ardhi, wewe Muhammad ndio rehma wote.
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Kashika shavu, kasema leo hapa ni we.
Anashangaa,
Anasema nilipoingia sipo nilipotegemea. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya 7 namaliza. 758, nifunge ukurasa wa maneno. 758.
msilimishe mzee.
Aniangalie vizuri huyo, na namba yangu ukitaka nakupa live, mtafute baadaye. Twende.
Aya 757,
Aha. 758.
sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio hapa Nabii Muhammad anaambiwa na Allah, anaongea na watu.
enyi watu, enyi watu.
Hebu kwanza watu mkono juu, watu, hebu angalia nini, hebu kila mtu anyoshe mkono juu.
Wewe si mtu, una mkono anazubaa.
Umewaona sasa? Umewaona? Twende sasa. Ehe, sema wewe Nabii Muhammad, sema maneno haya, enyi watu, ndio
Sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu, enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
na ehe, Waislamu takbir. Kaka anamfuata Yesu tena anajiamini kwa Yesu. Mpe maiki.
Aya, wapo wengine hapa.
Wapo wengine sio?
Huyo namfuata
Unamfuata Yesu.
kwa madhaifu mengi, kwa mengi nitakayopitia, huyo lazima Tumalizane na yeye atakaposema mwisho wako.
Asante sana.
Sinunuliki na mchele rent.
Wewe unamfuata Yesu. Rudia tena kauli yako.
Sinunuliki na mchele rent.
Nasema hivi, wewe unamfuata Yesu
Kazi. Tumeitiwa.
kwa andiko gani?
Kwa andiko gani? Andiko rahisi tu.
Atoa 16.
Yohana 3.
Hiyo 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 tutaenda wapi? Nenda sasa haya maeneo. Nimtie shuleni huyo leo. Twende sasa. 3:16 Yohana.
Unamuuliza atakwenda wapi?
We. Mbele yangu mimi 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ehe. Asante. Ndio. Asifanyeje? Bali mpe alalamike.
Haleluya.
Amen.
Amen ndio nini? Fafanua andiko.
Tumekubali
Nini?
yaliyosemwa.
Na nani?
Hilo andiko vile limesema.
Linasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na likaendelea, aaminie asiangamie.
Ndio. Ehe. Likaendelea.
Mmoja wao hapo.
Asiangamie iko hapo. Inna lillahi. Hebu nimpime huyo kaka katika vipimo vyangu vya kawaida.
Amumwamini huyo mwana wa Allah, Allah hana mwana.
Hebu subiri sasa.
Mwenye mwana si Allah.
Hebu nipigie kaka kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31 nimpime presha yake huyo. Mahali inaishia, moyo wake unadunda namna gani? 5:31 Matendo.
5:31 Matendo ya Mitume.
We Bible ya Kiafrika iende pale. Twende.
Mtu huyo
Ndio. Ehe.
fungua.
Fungua.
Fungua kidogo.
Fungua kabisa, twende.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Na twende. Ehe. Maliza. Nini? Mpe sasa. Kuna mtu Mungu amemtukuza.
Hivyo tumesikia hivyo.
Na asubiri. Kuna mtu Mungu amemtukuza
Hivyo imesemwa hivyo.
awe mkuu.
Yes.
Shika maiki. Ashike mwenyewe. Awe mkuu, sio?
Yes.
Awe mwokozi.
Ndivyo.
Kuna watu wanatakiwa wapate toba na msamaha wa wakina nani hao?
Hivyo wa dhambi wa Israeli.
Asante.
Hapo hapo, ngoja, andiko linaendana na andiko.
Subiri hapo. Subiri hapo hapo.
Andiko linaendana na andiko. Sawa? Pia tusome Marko 16. Unasikia?
Ipinge hiyo. Unatoa kupinga.
Huyo aliyetukuzwa katika Marko 16 akawatuma wasambaze hiyo habari, akatufikia huku Isili.
Naam. Asante sana. Tutasoma Marko 15:16.
Pia 10
Tutaisoma. Lakini kwa mujibu wa andiko hilo, kuna mtu Mungu amemtukuza
Yesu.
awe mkuu na mwokozi, awape watu gani toba?
Yesu. Yes. Kutangulia Israeli, naye akawatuma wanafunzi wake kutufikia
Kutangulia iko hapo. Rudia andiko. Rudia tena andiko. Ukiona kutangulia tufunge vyombo.
Hapo usiongeze maneno.
Rudia tena. Nataka nikupime presha yako inafika wapi wewe. Twende.
Usiongeze maandiko.
Aha.
Mtu huyo Yesu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape
Ndio. Twende. Aha. Maliza. Nini?
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Aha. Mpe. Kaka, unaheshimu maandiko ya Biblia?
kabisa.
Hauna ujanja ujanja wa maandiko.
Ila andiko linaendana na andiko.
Asante.
Soma pia, tusome pia Mathayo 28:14.
Kumbe kabla tuhame, mimi nitahama, sina shida.
Andiko linaendana na andiko. Ngoja andiko huyo Yesu ndio nataka nikwambia, andiko laendana na andiko.
Kuna mtu Mungu amemtukuza, sio? Asante sana. Sasa
Pia tusome Mathayo 28:14.
soma ya kupinga hiyo, kisha narudi kwako.
Hii
Mimi nitakuacha.
ana wasiwasi na hii. Ametia shaka.
Nitamrudia huko huko anakokwenda. Twende. Mathayo ngapi?
Mathayo 28 sio anasema.
28 ngapi?
Anapinga Biblia. Mathayo 28 ngapi?
Nasema Mathayo 28 mstari wa 14.
Kwanza kuwa na uhakika ya gari unayopanda. Asome ngapi?
28:14 mstari Mathayo.
28:14. Soma sasa.
Haya.
Andiko zuri sana anatoa huyo.
Anasema hivi.
Soma sasa. Hey.
Neno hili na neno hili.
Now
Hii Mathayo 28:14 hiyo.
twende sasa.
Guessing work.
Inasemaje?
24. Huyu anamsaidia anasema 24.
Saidianeni hata mkiwa 40 hapo.
24.
Hatoki mtu leo. Twende.
Amesema ngapi? 20 ngapi? 24.
Hebu mpe Daudi, mpe Daudi, mpe Daudi. Daudi, unasemaje?
Naam. Anasema
Jamaa ametoa 24:14 na huyu msomaji wako anasoma 28:14, namrekebisha mwenye kusoma kwa sababu andiko
Ndio unamrekebisha nani? Inna lillahi. Huyo hasomi andiko mpaka ambiwe soma andiko.
si mwenyewe anasema.
Wewe Daudi, wewe shughuli hujaalikwa, wataka kwenda mahali tayari watu wako na kadi zao, na unajifanya umealikwa katika shughuli hiyo, tena unabeba ndimu zako pamoja na kachumbari, hujaalikwa hapo.
Hebu kidogo,
Mpe maiki huyo.
nani msomaji ama?
Nani mpe maiki msomaji? Yeye ndio kaambiwa.
Huyu anataka mataifa endelee na mataifa yote.
Wewe twende sasa, inasemaje
Si ndio hiyo?
Tutayasoma yote. Soma 24:14, alafu tutasoma 28:14.
ya kupinga ile, msomee.
Sisikia bwana 24 na 8 14.
Ndio hiyo ameambiwa Daudi, naye na kofia lake kasema sio hiyo.
Amesema
Inna lillahi. Wewe unataka kumkoroga huyo na amwendi kanisa moja.
Daudi anaona jahazi inazama. Na wasiwasi.
Soma hilo andiko.
Tulia bwana.
We Daudi, inasemaje?
24:14 ya Daudi hii. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Ehe,
katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
endelea. Na ndio
Hapa ndipo ule mwisho utakapokuja.
mpe sasa mwenye kutoa andiko unasemaje?
Nani huyo?
Aliyetoa ni mzee anatia huruma sasa. Na nani mpaka unaomba ushirikiano sasa.
Tunashirikiana, tuko pamoja. Twamtumikia Mungu mmoja, hatuko kwa ubishi.
Waislam takbir. Hebu subiri Daudi, kuwa na heshima na mkutano.
Naam, amenipa mic.
Hajakupa maiki, mimi ndio control. Nikisema upewe upewe.
Twamtumikia Mungu mmoja.
Wewe Daudi, subiri sasa.
We are serving the same God.
Daudi, ikiwa maji yanazidi unga, niombeni mimi kwamba mahali imefikia mwenzetu mmoja hatoweza, wacha tushirikiane wote, nipeane ruksa hiyo.
Mwalimu ndugu yangu hapa amenipa maiki. Kwa sababu gani?
Nani?
Kwa sababu ameona niko na uwezo wa kuweza kujibu swali lako.
Asante. Kwa hiyo yeye aliyekupa maiki hana uwezo.
Amesema, hajasema hana uwezo.
Hebu mpe kwanza. Mpe sasa, mpe.
Subiri, hajasema hana uwezo.
Sasa haya, mpe maiki yule kaka. Kaka, chukua maiki.
Msitafute ushindi hapa duniani.
Hatutafuti ushindi.
Tafadhali, hizi takbiri mnajisifu.
Wewe ndio umekoroga. Subiri kaka. Wewe ndio umekoroga uji, itabidi unywe.
Sikiza, sikiza.
Subiri sasa, ikiwa asante sana.
Twamtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Kila mmoja wetu ni bora.
Sasa
Sawa? Hatushindani.
huyu anasema wewe huna uwezo, ndio maana ukampa huyu maiki. Rudisha maiki. Ni kweli huna uwezo juu ya hilo
Anasema huna elimu.
Ni mimi nimehiari Mike, ni mimi nimehiari kwake Mike.
kupeana? Mpe tena, mrudishie, mpe tena, mpe tena mpaka akiri. Mzee, unampa maiki huyo. Inna lillahi. Sasa kashika kidevu namna hii. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wewe sasa nakuja tena, nakuja kivingine. Subiri hapa.
Umeshindwa.
Kimya ni jibu, kimya ni
Subiri sasa. Hebu twende kielimu sasa. Mzee ameshika kidevu.
Sheikh, hapa kuna pasta.
Hata akiwa pasta, mzee ameshika kidevu.
Mchungaji huyu. Naam.
Hebu subiri. Na mimi nina huruma.
Kwa nafasi hawa.
We Hassan, ukiona mtu kashika kidevu, kwanza kuwa na huruma naye.
Naam.
Namhurumia mzee, namwachia. Lakini namwachia na hii moja tu. Hebu nipigie hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23.
Ndio. 13
Namwachia na moja baada ya kunitia huruma. Soma hiyo andiko 23, kitabu cha Matendo ya Mitume.
13:23. Ya kwanza alikwepa.
Twende. Ehe.
Ipi usikwepe hii?
Inasemaje?
Katika uzao wake mtu huyo, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli, amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu.
Ndio. Ehe. Twende. Na nani? Ehe. Maliza. Nani? Mpe mzee atie huruma tena mara ya mwisho. Mzee, unaamini Biblia?
kila mtu anaposta vile yeye hukaa. Mimi siwezi kutafsiri, mimi hata utembea peke yangu.
Ehe. Asante sana.
Nasikia?
Kumbe Mungu amewaletea nani?
Israeli.
Nani?
Naye huyo Mwokozi kapatia wanafunzi wake wajibu wa kusambaza neno.
Asante sana.
Unasikia?
Sasa ikiwa Yesu Mungu kamtuma kwa wana wa Israeli, namaliza.
Nyumba hufagiliwa kutoka ndani kuelekea nje. Nyumba hufagiliwa toka ndani kuelekea nje.
Wewe mzee,
Alitangulia na Israeli kuelekea ulimwengu.
asante sana. Wewe ni Mwisraeli?
Tafadhali, nyumba hufagiliwa kutoka ndani kuelekea nje.
Wewe ni Mwisraeli? Haya, rudisha maiki, rudisha maiki. Mzee alikuja na hasira zake. Saa hii mkono hakuna pa kuweka, ni hapa sasa. Si unaona amerudisha.
Hapa ndio Eastleigh. Ukija na hasira tunapoesha, ukija mwendo kasi tunakwenda, ukija kiheshima tunakwenda. Vile utakavyokuja ndio tutakavyokwenda. Mzee ametulia sasa, ametulia vizuri sana. Waislamu takbir. Alikuwa na dalili za kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye aliona huku tunakoenda hatutofika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametulia. Waislamu tutulie. Nani huyo anataka maiki pale?
Karibu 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 pastor.
Haya, aingie hapo, aingie, aingie tu vizuri na viatu, asitoe viatu, aingie nazo.
Njoo njoo. Kiti moja pastor. Kiti ya mwalimu.
Mpe kiti, mpe kiti, kisha mpe maiki.
Wala halkusina hai. Halkus halkus halkus. Pastor ameingia bwana.
Iya, sio? Mpe kiti.
Na karibu karibu katu. Endelea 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 shekhe.
Tena watu wamheshimu pasta. Waislamu takbir. Haya tunayosema yanagusa watu nje, na watu wanapata faida nje, watu wanapata faida nje. Ndio unaona mchungaji kavuka barabara huko bila kuangalia gari wala nduzi, kaingia moja kwa moja kiwanjani. Hebu mpe kiti mchungaji, mpatie kiti. Kisha kuna dada yangu pale nyuma naye, kuna dada zangu wazuri. Wewe unafikiri mchezo? Ehe, kuna dada zangu pale nyuma. Kuna dada zangu. Dada njoo, njoo dadangu, ingia tu.
Kuja hapa.
Ehe, dada njoo.
Pale pande.
Usikae hapa dadangu, nenda pale. Ehe, tuwapange vizuri. Nenda pale. Waislamu mkono juu, ikiwa ni Muislamu mkono juu. Waislamu takbir. Haya, hebu ndugu zetu tutulie katika benchi. Benchi hilo tulieni, nakuja hapo. Hebu Wakristo mkono juu, ikiwa ni Mkristo. Mkristo mkono juu. Mko wako wengi. Hebu huyu kaka mwenye viatu vya dukani. Njoo wewe. Ehe, leta kiti kingine. Leta kiti, lete, wapatie viti. Tulia hapo kaka. Kaa tu hapo. Kaa hapo. Tulia, tulia, kalia kiti. Kalia kiti. Kalia kiti. Kalieni viti. Waislamu takbir. Haya, wako wengi. Waislamu nirudi kwenu dakika moja. Pamoja nao.
Nawe pia.
Na mimi pia. Asante sana. Unaitwa nani?
Amos.
Amos. Muislamu.
Kristo.
Mkristo Amos. Asante sana. Amos, unashiriki kanisa gani siku hizi?
Nashiriki kanisa gani?
Unaenda kanisa gani?
Kanisa ya Yesu.
Ya Yesu. Inaitwaje hiyo? Inaitwaje?
Inaitwa ya Yesu. Hiyo imeisha.
Iko wapi? Haijaisha. Imeisha. Ilikuwa ikijengwa sio? Sasa imeisha.
Hayo yameisha. Uko na swali lingine?
Sina swali. Unashiriki kanisa gani? Umesema Yesu.
Ya Yesu.
Imeisha.
Imeisha hivyo.
Ilikuwa imejengwa, sasa imeisha.
Sasa hilo ni swali ama nini?
Ni maendelezo ya swali lako. Hey. Yaani wewe maneno mimi utani swali lako lete.
Nilete swali? Nisomee Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana ngapi ngapi? Wacha 9.
22.
Hatari sana. 22 ngapi kaka?
Ataanzia mstari wa 18 hadi 19.
Wa 18, sema andiko. 18 na 19, andiko moja tu. Twende.
Inasema hivi. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Naam. Ndio. Ndio. Asante sana. Mpe.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Naam. Hebu mpe kakangu. Ndio hiyo.
Kulingana na hili neno la Mwenyezi Mungu, Muhammad ametumwa na nani?
Inna lillahi. Haya, peana maiki. Hamza, sijui sasa kama matibabu yako yataanzia wapi. Hebu angalia andiko lililotolewa na swali linaloulizwa. Hata chooni na bafuni ni karibu, lakini kwa sababu sisi ni walimu hivyo hivyo.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa
Kwanza kabla sijajibu swali lake, kuna ID mbili ambayo tumeletewa hapa. Kuna moja ya jamaa anajiita kama Ibrahim Jela Abdille. Ibrahim Jela Abdille, kama unamjua utamchukulia ID ama umwarifishe kwamba tuko nayo. Alafu kuna mwingine anajulikana kama Abdirashid Farah Bare. Abdirashid Farah Bare. Hassan, na kuomba mpe mic huyo. Manabii wote, nabii yeyote yule ambaye unamjua ametokamana na Mwenyezi Mungu. Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa maandiko gani?
Kwa maandiko. Maandiko ni mengi tu. Ya kwanza ndio hii 14:1 Qur'ani.
Aya, Qur'an sura 14, sura Ibrahim sura 14 aya ya kwanza inasema hivi. Sura 14 aya ya kwanza. Aya 14:1 Qur'ani sura Ibrahim. Sikia bosi wangu, andika na kusema. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokuteremsha juu yako ili watoe watu katika giza wapeleke katika nuru.
Mpe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma manabii na kuwatuma manabii akawapa na vitabu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa kitabu cha Qur'ani. Malengo ya Qur'ani kuja iwe nuru, iwatoe watu katika giza na iwapeleke katika nuru.
Kulingana na hapa mada nasoma, kuna mahali kunasema kama Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad.
Qur'ani aliteremshiwa nani? Qur'ani aliteremshiwa nani?
Kwa proof gani? Kwa kitabu gani?
Qur'ani aliteremshiwa nani?
Sasa Muhammad wakati hakuwa anajua kuandika na kusoma, ameteremshiwa aje?
Qur'an ati nini?
Haujasikia?
Umesemaje?
Ameteremshiwa aje? Akaandika aje?
Nani?
Yeye Muhammad.
Kwani Mungu anachagua, Mungu ndiye anachagua anayetaka kumtuma ama wewe?
Sasa unataka kufanya Mwenyezi Mungu hana akili? Hakuwa anajua Muhammad kama hajui kuandika, angemwambia andike na hajui kuandika.
Nakuuliza hivi, hebu sikiza swali langu. Wewe ndio unampangia Mungu kazi ama Mungu ndiye anapanga kazi zake na wewe unafuata tu?
Mimi najua mimi sina akili kuliko za Mwenyezi Mungu.
Aha,
Na Mwenyezi Mungu angefanya huu ujinga wa kuteremsha Qur'ani kwa mtu ambaye hajui kuandika ama kusoma.
alafu tulia. Kama unazungumza na mimi haswa, tumia lugha iliyo safi. Ujinga, upumbavu nini wacha. Ukitaka twende kwa huko hiyo njia. Subiri. Subiri kwanza.
Ujinga sio tusi.
Hebu subiri kwanza.
Ujinga ama upumbavu sio tusi.
Subiri kwanza tu.
Inaelekeza mtu jinsi alivyo, sio
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Ukitaka twende kwa lugha chafu, tunajua sana lugha chafu. Lakini kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kufundisha umma, ili sionekane mkutano huu ni mkutano wa vurugu ya watu wasio na akili, inafaa tutumie lugha safi. Kama hoja itakushinda, subiri. Kama hoja itakushinda, afadhali unyamaze, usitumie lugha nzito. Sawa ndugu yangu?
lugha mbaya yenyewe nimetumia ni gani?
Mpe huyo. Ndugu yangu, na kuonya kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya nini? Lugha chafu, ujinga, upumbavu hatutumii hapa. Sawa eh? Ujinga, sijui hiyo. Uwezi ukasema Mungu hana akili alafu nizidi kuongelea na wewe na tayari wewe huna akili. Sawa? Tuheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anawatuma manabii, na akiwatuma manabii huwa sisi hatuko hapo. Vile anavyofanya kazi zake hafai kuulizwa wala kuchunguzwa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu ndiye alimtuma.
Na katika Qur'ani anasemaje katika Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 97. Soma
Sura pili aya ya 97.
aya 97.
Tushafika. Aya 97. Nasema hivi, sema anayefanyia ushindi Jibril,
Na anaifanyia ushindi Jibril,
kwa kuwa ndiye alimletea utume Nabii Muhammadi, asopelekea Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
ndio ndio ni bure. Hana kosa Jibril. Kwa nini?
Hakika yeye Jibrili ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
Ndio hakika yeye Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Tena Mwenyezi Mungu akiteremsha Qur'ani alikuwa anateremsha vipi? 26:191 kwa mtume. Mtume anasoma Qur'ani, ndiye anaitumia kutuelekeza. Sasa wewe tukipinga shauri yako.
26
191.
191. Inasema hivi, na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu, mwenye rehma, na bila shaka hii Qur'ani
Ndio sawa. Na bila shaka hii Qur'ani
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Endelea.
wote. Ameteremsha haya mwisha sheria mwaminifu Jibril juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Ameteremsha haya muisha saia mwaminifu Jibril. Endelea. Juu ya moyo wako uwe miongoni mwa waonyaji. Ndio
Kwa lugha ya Kiarabu wazi wazi fasihi.
tulia. Sasa hii Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe muonaji. Sasa ikiwa manabii wote walikuwa wanafundisha njia ya Mwenyezi Mungu, je, wewe Muhammad ulikuja kufundisha tofauti? 42:52 Qur'ani, maliza kasi.
42:52.
Qur'ani, manabii wote wanadaiwa kwamba walikuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu. Nabii Isa alayhi salatu wasalam anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kisha inasemekana mwalimu, wewe ni mtu uliye unasema kweli na unafundisha njia ya Mungu. Sasa Muhammad vipi? Wewe umekuja kufundisha tofauti ama umekufuatia wale manabii waliotangulia? Soma.
Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
Na namna hivi Mwenyezi Mungu anasema kwa namna hivi tumekufunulia Muhammad, tumefunulia wahi kwa amri zetu. Ndio
Ulikuwa hujui kitabu ni nini.
wewe ulikuwa hujui kitabu ni nini. Wewe sikiza hapa, wewe ndio umeuliza swali.
Sikiza maandiko, usiende sokoni.
Usiende sokoni, sikiza taratibu. Uko katika shule hapa, tuition ya bure. Soma.
Anasema hivi, na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
Wewe kwa namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu. Ndio
Ulikuwa hujui kitabu ni nini
wewe Muhammad ulikuwa hujui chochote, hujui kitabu, ndio, wala ulikuwa una imani, ndio.
wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani
Lakini tumefanya Qur'ani ni nuru, ambayo kwa nuru hiyo
ni nuru ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye.
mpaka kesho tutasomea andiko hilo, ukienda waende some. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka kesho inshallah tukutane tena.